Miezi 9 mpaka akajifungua yule mtoto. Baada ya kuja kwenda hospitalini kujifungua, alienda mwenyewe bila kushirikisha majirani. Alipofika kule hospitalini kajifungua, akarudi. Aliporudi akasema kwamba wewe, mbona umeenda hospitalini mwenyewe hujaenda kutushirikisha hata sisi? Akasema kwamba haina shida tu, mbona ilitokea tu ghafla nilishikwa na uchungu nikaenda kujifungua. Kwa hiyo haina shida, mtoto yuko salama. Mtoto alimaliza wiki moja, wiki ya pili akasema kwamba nataka nimpeleke kwa babake. Baada ya kupeleka kwa babake akasema hapana, mtoto bado mdogo sana huyu, hawezi peleka kwa babake mpaka hadi amalize hata mwezi au mwaka mmoja niweze mpeleke. Kama sisi hatuweza kumlea, naomba sisi tumlee. Akakaa pale ndio akaja akampeleka sasa mtoto pale. Alipompeleka hakufika sana. Sasa kilichojiri kule sina aliponyonga njiani akamnyonga. Alipomnyonga akarudi nyumbani.
Aliyemnyonga ni nani?
Mama mtoto hakutaka kuishi na yule mtoto. Baada ya kurudi nyumbani akauliza na majirani, mbona umerudi mwenyewe bila mtoto? Ndio akasema kwamba nimeshampelekea babake, kwa sasa hivi nimesharudi nyumbani. Akasema kwamba kwa sababu gani, mbona umeenda mapema namna hii na kule na umbali ni mrefu? Akasema kwamba haitafaa, acha tu nirudi nyumbani, ila babake nishama mtoto wake.
Baba yako anaishi wapi?
Babake kwa kweli kasi ya masasi na juu, lakini hatuna uhakika zaidi kwa sababu tukio zima hatukuwepo pale.
Mhm.
Baada ya kurudi pale majirani akamshtukia akasema kwamba haitawezekana, lazima tuonyeshe mtoto alipo, kama sio hivyo tupe namba za babake. Baada ya pale hawakutaka kutoa namba za babake yule mtu aliyompa mtoto. Akakaa watu wa jirani akasema basi hii kesi imeshakuwa kubwa, acha tuite viongozi.
Mm.
Ndio akaita mwenyekiti wa pale, balozi nani, wakakaa kikao cha dharura. Baada ya kumaliza kikao cha dharura akawapigia sasa polisi. Polisi alipofika pale ndio akampiga yule dada akasema kwamba mtoto nimemnyonga, nimemtupa mahali fulani. Baada ya polisi kuchukua sheria pale, wakaondoka mpaka pale sehemu alipomtupia. Alipofika pale wakaangalia, wakaja akaambiwa Samaria mwema ameshamuokota, ashapeleka hospitali ya Kibong'oto pale. Baada ya kupeleka pale wana kumpima, alipompima akaonekana kama kweli mtoto akawa amemnyonga. Baada ya hapo ndo mtoto ile dada akapelekwa sento. Alipopeleka sento, siku ya Jumanne ndo akapigiwa simu, wakatoka namba za wazazi wao.
Mm.
Baada ya hapo akapiga simu nyumbani kule kwamba bwana, mtoto wenu yupo huku hivi amefanya tukio la kunyonga mtoto wa miezi wiki 2.
Kwa majina naitwa Mariam Samuel, naishi hapo magereza. Mimi nilipigiwa tu simu, mdogo wako kanyonga mtoto katupa Ngarenairobi, katokea Lerangwa mpakani mwa Kenya. Nikaenda nikaangalia tukio lilipotokea, nikaenda polisi sana juu, nikamkuta mlengo yupo, nikampeleza, hakutaka kuniambia shida iliyokuwa imetokea. Anavyodai tatizo ugumu wa maisha, ugumu wa maisha.
Mm?
Hiyo akufahamisha nyumbani, ndugu, hata mimi pia nilikuwepo Moshi, hakuja kuniambia, hakutaka nijue alipo. Kama dada nimelipokea hili jukumu, lakini nimeumia sana.
Lakini mimi kama mwanaharakati ni kitendo cha ukatili. Maana kumbuka mtoto hana kosa lolote. Na pia atakuwa na shida angeshirikisha mtu. Kitendo cha kuua mtoto, kitendo cha ukatili, tena ukatili uliopitiliza. Na mimi kama mwanaharakati, yani hili swala yani siliafiki. Ni kitendo kibaya cha ukatili cha kinyama kumnyonga mtoto wa wiki 3 ambaye hana hatia wala hana kosa lolote. Kama umekosana na mtu wako ni wewe na yeye, lakini sio swala la kumnyonga mtoto. Sasa hapo unakosa vyote. Mtoto umemkosa, mwanaume umemkosa, bado unaenda kukaa gerezani. Kwa mtu anayetumia akili, hakutumia busara, au angeshirikisha hata mtu au dada yake kwamba kuna moja mbili tatu limenikuta. Lakini yeye aliamua kukaa kimya na kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Ni maamuzi mabaya ya kunyonga mtoto wa wiki 3.
Huyu ana miaka 21 na ni Msukuma ambaye alikuwa akifanya kazi grocery ya Lerangwa huko Ngarenairobi kwa kosa la kuangamiza kitoto kichanga. Tukio hili lilitokea tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 majira saa 7 huko eneo la Ngarenairobi, kugundulika kutupwa mtoto wa wiki 3 wa siku 21 akiwa amefariki pembeni mwa mto Ngarenairobi. Na fact ni kwamba huyo mama alikuwa amejifungua huyo mtoto na baada ya wiki 3 akaonekana anatoka naye.
Ndio.
Alipoulizwa akasema anapelekea baba yake, lakini aliporudi akurudi na yule mtoto, mashaka yakawashika nini majirani.